Na pamekuwa juu sana.
Mm. Yaani dawa bora ungesajili tu hospitalini. Sema mimi yale mengine situmiagi, sijawahi kutumia kabisa, sijawahi kutumia.
Lakini sasa hivi wanakwenda vizuri kwa sababu sasa hivi walipofikia,
Mm? Mm.
itafikia sehemu watazirasimu, yaani daktari wa hospitali italazimika kumwandikia mgonjwa dawa zetu hizi
Mm. Ah. Saizi?
wanapokwenda. Lakini unajua kulikuwa ni ule urasimu tu, ule ubinafsi na nini, lakini ilikuwa watafikia tu.
Mm. Lakini saizi watakuwa wanaandikia sasa, nyie ndio inabidi sasa, inabidi wewe ndio uwe msajili mkuu sasa.
Tutakaa kiti kimoja tuzungumze. Unajua kuna mambo ambayo ukiyasikiliza hata kama mwe huwezi kuyakubali.
Mm. Mm, huwezi kuyakubali.
Lakini inakuwa ni mtu ananipigia mimi nampigia,
Mm.
lakini ndo nafanyaje? Unajua taifa letu bwana
Mm.
na mambo mengi sana. Wewe uko wapi bwana? Ndio umevaa kaunda suti? Toka nje unisubiri hapo, niko kwenye gari. Itafikia sehemu
Mm.
na umeshafikia, sema wanatafuta namna. Unajua mtu mkubwa anatafutaga namna fulani hivi ya kuonekana kuwa kuna
Kuonekana kuwa yeye ndo alio nani, hawezi tu kukupromote moja kwa moja.
lakini nisubiri kwenye gari. Mwambie tu anisubiri hapo.
Anasema msubiri hapo.
Lakini kwa ushuhuda niliowapa,
Mm.
kwa kweli
Inaonekana hata mama mwenyewe anajua lakini.
kila mtu nilimpa.
Mm.
Na
Kuna mmoja nimeona anachukua mpango hivi.
hatukuanza kuwapa leo hawa wakubwa, tumewapa muda mrefu tokea Jakaya hajawa kiongozi kuongoza nchi, tumeanza kuwapa.
Mm. Muda mrefu.
Jakaya kaanza kaja madarakani.
Ila ingekuwa Magu angesha
Yani mimi nakwambia mimi nililia sana Magufuli alipokufa, kwa sababu hata hii kusajili kupita ni Magufuli.
saa hizi ungekuwa mbali. Eh? Mm. Magufuli. Yaani Magufuli.
Sasa ndio nilikuwa nakwenda kummalizia tafiti ya mwisho ni mkabidhi.
Eh.
Mungu naye akasema bwana,
Sio ungekuwa mbali, yani ungekuwa yani.
Mungu akasema bwana, tumempenda zaidi sisi.
Mm.
Tumempenda zaidi sisi. Lakini hata mama naona
Naye anakuja kuja.
kwa sababu hata huu mfumo unavyobadilika inaonekana tu hatujui kuna nini, lakini kunaonekana kuna kanguvu fulani ka mkubwa.
Mm. Kamkubwa eh. Wanao kusapoti.
Nguvu fulani.
Ah, bora wa nani tu bwana.
Kuna nguvu fulani ya mkubwa inaonekana. Mimi nafikiri kosa tulifanya, unajua kutokuonana nako ni tatizo.
Mm. Eh, kweli.
Kwa sababu hii group O tungemisa ile dawa tuliokutumia ambayo haina maandishi haikubaliani na group O.
Mm. Mm. Haikubaliani
Ndio maana hadi leo unakuta kuna aina kwa mbali mstari unataka kuchora positive. Lakini kwa
sababu ni mm.
kufikia hapa ni 90% unaona kama kuna mafanikio makubwa.
Mm, kweli.
90%.
Mm.
Kwa hiyo unajua kumtibu mtu yuko mbali, wewe uko mbali, kuna changamoto.
Eh, ndio maana mimi nimeamua siku, unajua nilitaka kupanga safari hadi kuja nani Dar es Salaam.
Tukionana inakuwa ni nzuri zaidi,
Ni nzuri zaidi.
nzuri zaidi.
Ah, Mungu akisaidia sasa nitashukuru.
Lakini kwa sasa dozi moja kwa uwezo wa Mungu haimaliziki bila mtu kupona.
Mm. Mm.
Haiwezekani.
Kuna nyingine uliwahi kuongea kwenye YouTube kuwa hiyo nikikupa siku 3 sijui.
Ile sasa paka Tuone hii inataka kushindwa. Maana hii sasa hivi ni wiki 2 unatizama.
Mm. Mm.
Sasa ikiwa imefika kama hivi, ingekuwa so group O, ningeibadilisha damu yako.
Mm. Mm.
Na ile mpaka nifike da, so da ndo niingize kwenye mashine.
Mimi naipenda ile bwana, hata kwa gharama yote bora ninunue ile. Na ile mwenye group A.
Ya group A na B labda kwa kuna matatizo tu ya vipimo, lakini
Mm. Sasa mbona vipimo vingine vile dokta ukipima, yani
vile tumeshaelimisha, lakini tushaambia watu, lakini tushaambia hata wakubwa.
lakini hospitalini wanatumia vile vile. Kwa hiyo maana yake vile kama mtaji.
Lakini mtu mwenye akili si unauliza?
Mm.
Sasa utakuja kuniuliza mimi wakati mimi siko hospitali. Ila si tulichosema kile kipimo cha ambao kipo pale,
Mm.
jaribu kutizama zile tarehe zake na umuulize daktari kwa nini hizi
Mm. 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 Tarehe zinakuwa umri.
zinakuwa tofauti.
Mm.
Na hata kama ni mtu ni positive, damu yake ikiwa haina mafuta akipima pale atakuta negative.
Mm. Mm. Kweli.
Kwa hiyo ni mgonjwa mwenyewe. Sasa ninachokiona, wagonjwa hawana muda wa kuzungumza vizuri na madaktari wao.
Hawajui.
Na wengi hawajui, hilo ndio kweli, wengi hawajui.
Mm. Na ile kutumbukiza kwenye dawa, kwenye nani dawa nyingi ile ina shida.
Vile mara nyingi huwa viko vizuri vile.
Mm. Maanake hata ukitumia hii hapa nikimaliza labda kwenda kutumia ile utacheki inakuwa vizuri.
Kile kidogo kinakuwa
Mm.
kizuri zaidi. Lakini sema ni watu tu kutokuelewa. Kwa hapa ulipofika
Mm.
ni hatua nzuri tu.
Mm.
Hatua nzuri sana. Hatua nzuri mno.
Kweli nani kwa mbali sana.
Hapa ni kusafisha tu damu, wala hakuna shida.
Mm. Madawa ya kusafisha inakuwa shida.
Tumia hiyo dozi. Nitakupa hiyo kama utaweza kuinunua hiyo dozi moja. Mimi na imani kwa wiki ukipima utakuwa uko tofauti.
Mm. Mm.
Utakuwa imeisha hii biashara.
Kwa hiyo inasumbua sana kumbe.
O positive ni ngumu. Ni ngumu kuambukizwa, lakini ni ngumu kumtibu mtu wa O positive.
Mm.
Ni ngumu sana. Sasa hivi ndio nimeiweza, lakini wagonjwa wengi wale waliochukua dawa za nyuma kwao itakuwa bado inawasumbua.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi akitumia wiki 2 tu inashaipatia jawabu.
Alafu muda mwingine dokta humu mnakuwa next time nguvu nini.
Kosa kwako tulifanya ni ile kukupa ile.
Mm. Ile ya pili.
Ya ambayo haina ya pili.
Mm. Hii hapo grupu umeniuliza juzi hapo.